How about 23rd? Matarajio. I say, huwezi amini mzee, hichi ndio kitu ambacho kinakukosti sana. Huwezi amini dada, huwezi amini brother, hichi ni kitu ambacho kinakukosti sana big time in your life. Si unatarajia? Sasa wewe unatarajiaje? Kama unatarajia makubwa, unadhani ukiachieve madogo hautaumia? Tunaumia sana kwenye mioyo yetu kwa sababu matarajio yetu ni tofauti na uwezo labda wa kipato au uwezo wa wewe kufikia hayo matarajio. It's good to dream big, I get it. Lakini expectations ruin your whole thing, kwa sababu utasema I supposed to have a husband, a good husband with a nice car and a good house. But what about the real life? Eh? Upo kwenye position ya kupata mwanaume wa namna hiyo? Inatokeaga sawa, lakini isipotokea you're gonna be disappointed. Na ukiwa disappointed itakuuma, na ikikuuma itakucost, sababu uta lose your direction. Okay, you're expecting kwamba nikisoma nikifika chuo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, nikimaliza nipate kazi. Okay, man, it's big deal kupata kazi nowadays. Au vipi bana? Sasa matarajio yako yalikuwa ni hayo. Umesoma kwa spidi, kwa nguvu, umefika hapo mzee, unaanza kusota. Lazima utaumia sana kichwa kwa sababu ulitegemea. Lakini pia unasema okay fine, umekaa unafanya mambo yako kila siku, una matarajio kwamba utafanya kitu fulani, lakini kile kitu kimeenda tofauti. Lazima ujifunze kwanza, okay, this is life. Life has its own destiny. What is destiny, by the way? It's kind of flowing. Mimi nasemaga nawaga na definition yangu ya destiny. It's the way life goes, yo. It flows. It's the flow of life which God has planned for you, and oh, okay, we believe as we believe that. So, hiyo destiny iko pale. It's been written. Unajua sasa wewe una expect big sana. Alafu hufanyi kazi big to achieve what you're expecting. Unajua zile lazima itakukosti na utaumia sana. Sasa penda kuwa na mipango and then fanya kazi. Kuwa na mipango, fanyia kazi, utapata outcome. Lakini ukitarajia kwamba atakuja John anipe deal nifanye kitu fulani, alafu John asipokuja wakati ulishatarajia, itakukosti. Hii ndivyo ambavyo inavyoumanga pale ambapo unasema kwamba namsubiri mtu fulani aniletee hela ya daladala, let's say. Unataka kupanda daladala, labda unataka kwenda zako somewhere, so na kuna daladala za kule ni 400 au 100 ngapi unataka kwenda. Sasa you're thinking, hapa sasa sina hela hapo, ngoja namsubiri mchizi wangu ananiletea. Unajua zile bana. Unakaa hapo mzee, saa ya kwanza, saa ya pili, saa ya tatu mzee, hey, what's going on man? Jamaa sasa mwanangu I say nipata the ruler so I cannot come. Ushafeli kwa sababu ulitegemea kupata ile 400 ya kukupeleka wewe. Lakini what about ukawa unategemea kupata 400 alafu ukawa unatafuta ya kwako by the way, alafu ukaipata ile, lakini pia ukawa unaisubiria mshikaji. By the time amekwambia kwamba hey man, nimeshinda, okay fine brother, no worries, tutameet. Tayari nimejifunza hichi kitu. Kuna mwanangu nilikuwa namtegemea sana kwenye issue zangu, ma problems na vitu kama zile, unajua zile, man, nikiwa na shida namcheck na help out. Lakini sasa mwisho wa siku nasema hey, hakusema, lakini naye kuna muda akawa anakosa. Sasa kipindi ambacho anakuwa anakosa, da, nilikuwa naumia vibaya yani. Da, mbona mshikaji hivi? Baadaye nikasema no man. Sasa jamaa ana mtindo, tuonane kesho mwanangu, nikufanikishie. Sasa ikifika kesho, na sasa mimi sinakuja kesho, kesho napata mtonyo kesho nini. Unajua ile nakuwa nategemea hivyo. Nikimcheki mwanangu, hebu nimesafiri kidogo, tuonane kesho kutwa. Sasa ile siku ambayo mimi nakuwa nimekosa ile hela, nakuwa nimeumia sana kwa sababu nakuwa nimeshaipangia hela ambayo sina. So nimetegemea hivyo. Lakini nikasema okay, kwa siku hizi akiniambia tuonane kesho. Nasema okay, poa mwanangu, haina noma. Mimi natafuta zangu hela yani, nakaa mipango yangu mizuri kabisa, afu simcheki yani. Unajua zile akinicheki wapi, siko wapi nini? Okay, ukaje? Kama atanipa, of course itakuwa ni vizuri sababu ataniongezea, lakini sio kwamba ndio kitu ambacho nikae nasubiri eti aje aniletee. No, inanikosti, itakukosti pia. So matarajio yako, hebu angalia kwenye kila kitu ambacho umekaa unatarajia. No, unatakiwa utarajie, lakini unafanya kazi. In case some goes wrong, unakuwa kwenye side nzuri. So some go wrong, you're screwed. That's not proper. Think about that.